Hatma ya Wakenya wanaotafuta huduma katika hospitali za umma sasa iko njia panda na watalazimika kuanzia Alhamisi kutafuta huduma za afya katika vituo vya afya vya kibinafsi.
It is with great disappointment and sadness that we announce the commencement of our nationwide strike from tonight, the 13th day of March at 00 hours.
We advise our doctors across the country to begin discharging patients and referring them.
Tunafanya matibabu ile kidogo tu ya kuweza kusaidia emergency wakati inaweza kutokezea pale.
Kutoajiriwa kwa madaktari tarajali pia ni suala kubwa na sababu kuu inayochochea mgomo huu. Muungano huo unasema madaktari tarajali 1219 wanafaa kutumwa katika vituo 73 vya afya kote nchini, zoezi linalogharimu serikali shilingi bilioni 1.4.
The agreed upon basic salary component increment of 10,000 only suffered the same fate as the interns, and it remains unimplemented by an unbothered government even as its officials adorn designer clothes and top-end fuel guzzlers 7 years later.
Mnamo mwaka 2017 madaktari nchini Kenya waligoma kwa siku 100 kufuatia kutotekelezwa kwa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2013. Mgomo huo ulizaa makubaliano mengine ya pamoja yaliyotiwa saini na KMPDU na serikali mwaka 2017 na sasa ni mojawapo ya sababu kuu za mgomo wa taifa zima utakaoanza saa 6 usiku wa leo.
There's a policy made by government themselves on internship policy, clearly stating how soon an intern should be posted, 30 days after graduation, and how much an intern should be paid. Only for them to go for their letters and they have been told, "No, no, no, the coffers are dry."
Macho yote sasa yanaelekezwa kwa Wizara ya Afya, kwani majibu yake sahihi kwa madaktari ndiyo yatakayosababisha mgomo kumalizika. Ben Kerera, K24, Nairobi.